Sfaxien wako wa mwisho kwenye kundi, hawana pointi yoyote. Hao ndo wanasema wanagawa utamu sana, lakini Simba wana pointi na 6. Bravo de Makuya wana pointi 6, Bravo, lakini pia Constantine wana pointi 6. Kwa hiyo timu tatu zina pointi 6 kama ulivyosema. Kwa hiyo Simba kama atapata tatu leo anaweza akakaa juu, inategemea pia na matokeo ya mchezo wa Constantine na Bravo pia ambao unachezwa leo saa 4 usiku. Kwa hiyo wataanza Simba wanaweza kama watashinda watakaa juu hapa, hata kama wakipata sare maana yake Simba atakuwa na pointi 7, ataweza kukaa juu pale.
Ndio.
Kwa hiyo ikikosekana ushindi maana yake Simba wasake hata sare. Wakipata 7 maana yake wakija sasa nyumbani kwa sababu watakuwa bado na mechi, inaweza kuwasaidia pia ukiangalia kwenye msimamo mpaka sasa. Na kundi maana yake wanabidi ucheze mechi
Bado mechi tatu.
Bado mechi tatu.
bado mechi tatu
Ndio.
Baada ya leo anabakiza mechi mbili.
mpaka sasa.
Leo Simba iwe isiwe lazima apate ushindi. Kwa mimi ninavyoona leo Simba anaenda kushinda hii mechi. Kivyovyote vile.
Wanaenda kushinda hivyo vyote na wako ugenini.
Hii mechi. Kivyovyote wanashinda.
Mohamed Jamali, mbona mlipua namna hiyo? Wewe unasemaje bwana?
Kwa sababu kashafanya Simba.
Wapi wewe unasemaje?
Kwangu mimi na mambo matatu ya muhimu. Simba wanapaswa kupunguza makosa. Cha kwanza, makosa binafsi yamekuwa yakiwagharimu.
Sawa.
Reference kutoka mchezo wa dhidi ya Constantine, mabao mawili ndani ya dakika 4. Defense ya Simba juzi hapa tumemwona Che Malone Fondoh kafanya ela goli la kwanza. Nafikiri wanapaswa kupunguza makosa binafsi ya mchezaji mmoja mmoja ili waweze kukaa katika nafasi nzuri.
Ndio.
Kundi lao timu tatu zina pointi 6.
Kundi gumu.
Ni kundi gumu ambalo linawaweka Simba katika mtego. Tumemwona Ally Kamwe kasema kuhusu pointi 9 ni utani. Aliongea kuhusu utani, lakini ni kitu ambacho tunaenda kumuona kuna mtu mmoja anaweza akawa na pointi 9 na akabaki kwenye hili kundi. Cha pili, Simba, wachezaji wa Simba wanapaswa kufahamu umuhimu wa kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Ndio.
Wanatakiwa waiheshimu brand ya Simba, uwezo ambao wameuonesha kwenye Champions League misimu mitatu nyuma iliyopita, performance yao kwa ujumla, ranking yao ilipo, wanapaswa kujua ni timu gani wanaichezea, timu yao ina brand gani Afrika. Pia wanapaswa matumizi ya nafasi, wanapaswa kutumia nafasi zao vizuri. Wamekuwa wakistruggle sana. Mechi iliyopita tumeona wanatumia nguvu kubwa sana kupata bao la pili, bao la dakika za mwishoni. Nafikiri hao ni mambo matatu ambayo Simba wanapaswa kujitathmini na kuyafanyia kazi leo hii. Wana advantage Sfaxien hawana mashabiki, wanacheza au uwanja ambao sio wao. Kwa tafsiri unaweza kusema ni away, sababu sio nyumbani kwao, na tunawafahamu wenzetu kwenye majimbo yao, mashabiki wao ni mashabiki wao, sio kama kwetu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Simba akienda Kagera nyumbani kwenu kabisa kule, lakini bado mashabiki wa kule Kagera watamshabikia Simba, sio kama kwetu.
Ndio.
Kwa wenzetu hawafanyi hivyo.
Sawa, huo ni mchezo ambao Simba inabidi wapunguze makosa mengi ambayo wamekuwa wanayafanya ili waweze kupata ushindi, lakini mchezo pia wa kupata ushindi kwa Simba.
Ndio.